Wakenya kwenye sehemu za vita vya kwanza vya dunia. Mwadilo amehudumu kama meneja wa hoteli kwa zaidi ya miaka 20 na sasa anasema ni zamu ya kufanya anachokipenda, kuwafunza Wakenya na watalii kuhusu historia ya vita vya kwanza vya dunia.
Kwenye kazi yangu hii ya hoteli tumekaa tukiona kuwa utalii umekuwa unaegemea tu habari ya wanyama na ufuo wa bahari. Lakini wakati tulikuwa tukiendelea na mambo ya hoteli, nikaona kuna zaidi ya kufanya. Nikaingilia habari ya history ambayo sana zaidi niliegemea upande wa vita vya kwanza vya dunia na pamoja na culture, alafu na ile tourism inaitwa battlefield tourism ambayo hapa Kenya haijakuwa sana.
Hebu tueleze kuhusu utalii na historia ya vita vya kwanza vya dunia.
Battlefield tourism hapa Kenya ndio tunasema ni mpya, lakini ukienda South Africa ni ya zamani sana, ukienda Belgium ni ya zamani sana. Hawa wageni wote wamekuwa wakija hapa, wengi wanarudi tena, British, German, Italian, French na nini, wanakuja wakiona ndovu, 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 ndovu ni yule yule, wakiona hoteli ni hoteli, hoteli, hoteli. Ni kitu gani ingine tunaongeza? Mgeni aseme juzi nilikaa siku mbili nikaangalia habari ya wanyama, tukaenda baharini, lakini nataka niongeze siku mbili nijue mambo kama haya ambayo inasemekana ya battlefield tourism. Because ile unaona wageni wamemaliza kwenda game drive wanakaa kwa swimming pool, sio kwamba hawana swimming pool kwa nyumbani, ni kuwa what else.
Labda huu utafiti huwa mnaufanya vipi?
Sasa research ni kitu ambayo inachukua muda wako, wakati mwingine inataka uwe na hela pia. Sasa kwa hizo sehemu zote ambazo tunafanya research, ukienda unapata tuseme ganda la risasi, si lazima liwe la Mwingereza, hata kama ni hapa Kenya, ingawaje Kenya ilikuwa ni ya Waingereza, inaweza kuwa ni ya Mjerumani yule alikuwa amevuka anapigana na Mwingereza. So tukipata vitu kama vile, tunahakikisha tumepeleka kwa ile War Museum ya British ama War Museum ya Germany waziangalie.
Juhudi zake zimechangia kuzinduliwa kwa makavazi ya mabaki ya vifaa na silaha za vita vya dunia na hata kujengwa kwa sanamu za mashujaa wa taifa za Australia, India na hapa nchini waliohusika katika vita hivyo vikuu. Wakati mgeni amekuja labda kutoka nchi za ng'ambo, huwa kazi yako unaifanya vipi? Mwanzia wapi?
Yule mteja akija amefika, akifika lazima kuna vitu tumetengeneza presentation ambazo ni picha za wakati ule, na hata akiona yeye mwenyewe ataona kule tunapita kuwa kitu kimeandikwa 1914, 1913 nini. Tunamwelimisha na tumwambie zile sehemu ambazo vita vile ambazo Wajerumani na Waingereza walikuwa wakikaa wakati wakipigana vita. Sehemu kama Mwaktau ilikuwa zaidi ilikuwa na Waingereza kwa muda mrefu. Sehemu kama Salaita miezi 20 ilikuwa inakaliwa na Wajerumani na Taveta mpaka wakati walipoondolewa wakaenda.
Kwa sasa baadhi ya watalii wanaozuru Kenya kila mwaka huja katika kaunti ya Taita-Taveta haswa kujionea yote yaliyotokea katika vita vya dunia.
First year they'll be shot at by somebody they want to see. And it took quite a while before they realized that.
Yote tisa, anaiomba Wizara ya Elimu pamoja na Idara ya Makavazi nchini kuzingatia elimu ya historia kwa wanafunzi, kujenga maktaba na hata makavazi ya vita vya kwanza vya dunia Taita-Taveta. Bill Otieno, NTV.
Taarifa kuntu pale Billy Otieno, asante sana. Tumejifunza mawili matatu kuhusiana na vita na pia utalii makaburini. Tusiogope maziara jameni, hupo kumbe kuna riziki pia.